Kuhusu mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei ni jambo ambalo nimelizungumza mara kadhaa. Napenda niliseme tena tuelewane vizuri, kwa sababu wananchi wanahitaji kuelimishwa juu ya mfumuko wa bei. Nimewasikia hata kwenye mkutano huu wa hadhara uliofanyika juzi, wanasema mfumuko wa bei ni tatizo la serikali. Nataka niwaambie waende kwenye mitandao watizame bei za vyakula duniani. Hakuna nchi ambayo bei za vyakula hazijapanda. Haipo. Maana sisi kama kuna kosa tutalikubali. Kwenye bei za vyakula kosa si letu. Mchele unatoka India, unatoka Pakistani, unatoka Thailand. Kule Thailand, kule Pakistani yalitokea mafuriko makubwa, dunia yote inajua. Kwenye mitandao kote tumeona yale mafuriko yamefanya mchele umekuwa haba. Kitu kikiwa haba, bei zinapanda. Kwa hiyo kuanzia nje bei zimepanda. Vita hivi vya Ukraine na Russia vimepandisha bei ya ngano, kwa sababu ngano nyingi inatoka huko Ukraine, Urusi. Kwa hiyo kuja kuilaumu tu serikali ya hapa si kweli. Hili la kwanza. La pili, Zanzibar kwa sehemu kubwa chakula tunategemea kutoka bara. Nendeni kaangalieni leo bara hali ya bei za bidhaa zilivyo. Kulikuwa kuna ukame, mchele haba, ndio mpaka sasa hivi unaona kuna mwingine unaletwa hapa unapelekwa kule. Hatujawahi kusikia sisi maharage yanafika 4000, ndio bei yake sasa hivi kote. Mchele 3500 ndio bei yake sasa hivi, wakati ule wa Mbeya tulikuwa tunanunua kwa 2000 hapa. Sasa hayo kuilaumu serikali si sahihi. Kasoro iliyokuwepo hapa ndani ni moja ya bandari. Kweli meli zinakaa muda mrefu. Na ndio niliyosema, nilitangulia kusema hatua tunazozichukua kuondoa tatizo hilo. Inaweza ikachukua miezi miwili, mitatu, sita, lakini hatua zinafanywa. Lakini juzi hapa tuliwaita wafanyabiashara tukasema, mbona chakula kinapanda sana bei? Tukaja tukagundua kwamba kuna watu walikuwa wamezuia chakula kile. Baada ya kikao kile vyakula vilitoka vikaingia madukani, bei zimeshuka. Kwa hivyo tutaendelea kusimamia ili tuweze kuwapa wananchi unafuu, lakini unafuu wenyewe sio ule tuliokuwa nao nyuma, kwa sababu vitu hivi vimeshapanda bei hata huku vinavyotoka. Mwezi wa Ramadhani unakuja kweli, na nimeshasema na ninarudia kusema, wafanyabiashara wote kuhodhi chakula ili vipande bei ni uhujumu wa uchumi. Atakayefanya hivyo tukimgundua tutamshitaki kwa uhujumu wa uchumi. Vyakula madamu viko Zanzibar vitolewe, viuzwe kwa bei inayotakiwa kuuzwa. Nimepewa taarifa kwamba hali ya vyakula vilivyokuwa ndani ya nchi ni nzuri. Mchele upo, sukari ipo, unga ngano upo, mafuta yapo. Tunategemea mwezi wa Ramadhani hakutokuwa na uhaba wa bidhaa hizi. Lakini wakifanya makusudi wa kuhodhi ili zipande bei, tutawashtaki kwa uhujumu uchumi. Hicho ndo ninachoweza kusema kwa sasa, na serikali itafuatilia kwa karibu.